Hayawi hayawi yamekuwa sasa lile draw ya kombe la shirikisho barani Afrika hatimaye imepangwa na Young Africans ameangukia katika kundi D. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kushuhudia nini ambacho kitakwenda kutokea, na mwisho wa siku tumeshuhudia wapinzani ambao wanakwenda kupambana na Young Africans. Michuano itaanza mwakani 2023 mwezi Februari. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Ally Kamwe kwa ajili ya kuzungumzia namna ambavyo wameshuhudia draw hili, lakini pia nikukumbushe hii wanakwenda mara baada ya kuwatoa Club Africain ya pale nchini Tunisia. Ally Kamwe, habari?
Safi kabisa bwana, niambie.
Yani kama una moto fulani hivi, ni kwamba lile group umeliangalia ukasema tunapita hapo.
Kule kwanza hakuna mnyonge. Ni kuweke wazi kabisa. Kule bwana hakuna mnyonge. Wale wote wamefika pale kwa maana kuna kazi wameifanya hadi kufika pale. Na sisi tulipopata lile kundi D baada ya kukamilika, wewe ulikuwepo hapa. Uliona staff walivyolipokea vizuri, wachezaji, viongozi, alikuwepo vice president hapa, meneja wa timu na baadhi ya wachezaji. Maana yake inakuonyesha kwamba mentally Young Africans yote tulikuwa tayari kwenye hii michuano. Kwa maana ya kuwa tayari kumpokea yoyote atakayekuja na tuweze kupambana naye. Hakuna mtu wa kumdharau pale. TP Mazembe, we all know profile ambayo iko nayo kwenye michuano ya Afrika. Monastir ni timu fulani nzuri, timu fulani ambayo inaweza kucheza mpira na ikakupa surprise wakati wowote. Bamako timu nzuri pia. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumdharau pale. Tunainuka baada ya draw hii tukiwa na mipango thabiti kabisa ya kuhakikisha tunajiandaa ili Young Africans iweze kupenya kwenye hatua hii na tuweze kwenda kwenye hatua kubwa zaidi.
Tunashuhudia kundi lina timu kutoka Tunisia ambapo kocha mkuu Nasreddine Nabi anatokea, lakini pia tunashuhudia kuna timu kutokea Mali ambapo golikipa wenu nambari 1 Djigui Diarra anatoka huko. Tunashuhudia pia TP Mazembe kutokea Congo. Wachezaji wengi ambao wametokea Congo wanacheza Young Africans. Hii inatoa tafsiri gani kuona kwamba timu ambazo mnaenda kukutana nazo wapo wenyeji ambao nyinyi mko nao?
Nafikiri tafsiri rahisi na ya haraka haraka ni kwamba hatutapata shida kwenye unasema ule ugeni wa mazingira. Wachezaji wetu ambao wanacheza Young Africans wanatokea kwenye hao mataifa, benchi la ufundi Nasreddine Nabi kama ulivyomtaja. Hii Monastir ni timu yake ya mtaani, timu ambayo hata akiwa yuko likizo anakwenda kufundisha vijana wa mtaani, timu ya mji. Huo Monastir ni mji upo kule ambao inatokea hiyo timu. Kwa hiyo ni timu yake ya mtaani kabisa. Kwa hiyo ni rahisi kwetu kwa sababu itatusaidia kwenye maandalizi. Ni mtu ambaye anayejua, unajua hata Club Africain yeye ndo alishauri tukaweke kambi kule Sousse. Kwa hiyo anaijua Tunisia, anajua anaweza kaanzia wapi akaja akamalizia wapi. Kwenye hii michuano unahitaji alama 9 nyumbani, lakini pia unahitaji alama 3 za ugenini. Kwa hiyo lazima utafute kwenye hizi safari 3 utakazokwenda inshallah uweze kupata ushindi au upate sare. Sisi tukijitazama kwa maandalizi ambayo tutakuwa nayo, na niwaahidi pia mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, tutakuwa na maandalizi mazuri sana kuelekea hii michuano, na kama ambavyo CEO wetu amesema, rais wetu amesema, this season tupo Afrika kwa sababu ya kumake statement, na statement inshallah itatengenezwa.
CEO amezungumza kutokea Cairo, Misri.
Cairo Misri, kwamba hatujakwenda kule kushangaa majengo, hatujakwenda kule kuzubaazubaa, tumekwenda kwa ajili ya kuonyesha Afrika kwamba tunataka tu make statement. Ukifuatilia kwa nini tumemtuma CEO ni kuonyesha how serious tuko na michuano hii msimu, how serious tumedhamiria kufanya makubwa kwenye michuano ya Afrika msimu. Leo tukasema CEO tunaenda kafuatilie kila kitu, kaandae logistic vizuri, na inshallah ukirudi hapa tayari tumeshakuwa hatua moja mbele kwenye kujua wapi tunakwenda kuanzia.
Lakini kwa kuangalia sasa kwa kiushindani, ukiangalia Monastir, ukimwangalia Bamako na TP Mazembe, yupi ambaye unasema huyu anatutishia ama huyu ni mrahisi kwa upande wetu?
Sisi tutajiandaa kucheza na yoyote pale. Yaani tunajiandaa kupambana na yoyote. Hakuna mtu ambaye tunampimia huyu ni mkubwa sana, haka ni kadogo. Hapana. Sisi tunajiandaa kwa energy ile ile kwa yoyote ambaye tutakutana naye michezo hii ya dakika 180 kwake na kwetu. Tutajiandaa na energy hiyo hiyo, tuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo kama wote ni wakubwa, tutajiandaa kucheza na wakubwa hivyo hivyo. Hatujamdharau mtu pale. Ndio maana nimekuambia wote wako pale bahati mbaya. Tunakwenda kupambana nao kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye hatua hiyo.
Sawa, ukijaribu kuangalia wakati draw inachezeshwa pale, nilikuwa nakuangalia. Ni kama kuna timu ulikuwa huzitaki hivi kukutana nazo.
Kweli nilikuwa simtaki Pyramids. Kwa nini nikudanganye?
Mimi nilikuwa simjui Pyramids bwana, sijui kama mnafuatilia.
Kwa nini?
Ndio timu pekee Afrika ambayo hainaga heshima ikiendaga ugenini. Yaani inavyocheza nyumbani kwake, inacheza hivyo hivyo ikiwa kwako. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki Pyramids mkutane nao kwa wakati huu. Nilikuwa sitaki Pyramids. Kwa pale nikana napita naenda narudi, naenda narudi. Wakabakia wawili kama unakumbuka. Kabaki Pyramids na Mazembe. Yule baba na suti yake alivyokuwa anakoroga kile kitu, anakoroga anakoroga anakoroga, alivyoinua kile kitenesi. Akifungua nikasema, he, Mungu usitupeleke Misri kwanza, msubiri kwanza. Misri tushaenda kupangilia kwa kuangalia draw, usiturudishe tena. Kufungua TP Mazembe nikasema alhamdulillah. Hatumudu tutacheza naye. Pyramids nimekwambia hana nidhamu yule bwana. Anaweza akaja hapa akaja kukiwasha, unajua Pyramids unajua. Kwa hiyo tumepata Mazembe, tumesema alhamdulillah tutajiandaa naye vizuri.
Kuna timu pia ambayo ulikuwa kama unaitamani iwe kwenye grupu, ASEC Mimosas.
Hasa kitu nataka wao ndio kiongozi wetu huko. Je, plan yangu atumalize na pointi zote tusifungwe yani. Kwa hiyo nataka ASEC awe pia ndo kinara wetu wa kundi ili Aziz Ki aende akaonyeshe kazi kule. Si MVP wa ligi yule. Kwa hiyo angerudi kule kwenda kuonyesha kazi kule.
Sasa si nyumbani kule.
Angeenda kuonyesha kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa Bamako, Diarra ipo pale, Mazembe tutapambana nao vizuri kabisa, Monastir tutapambana nao. Na uzuri Tunisia anatufahamu. Kwa hiyo saizi kule baada ya draw kutoka, wa Tunisia na wao wanaambiana. Wanawaambia Monastir, wale Club Africain wanawaambia Monastir, nyie si mtucheka? Wanakuja.
Kwamba sasa hivi mnaweza mkapokelewa na Club Africain.
Wale Club Africain sababu wenzao waliwacheka. Sasa wao sasa watakuwa wanarudisha bana wale mabingwa wa Tanzania wale. Wale wataalamu wenye jezi za maajabu Afrika nzima wanakuja. Kwa bwana nyinyi kama sisi tume nini mtakutana nao. Kwa hiyo nafikiri sasa Club Africa atakuwa balozi wetu mzuri pale Tunisia. Atakuwa anawaambia wenzake, bwana kuna mtu anaitwa Aziz Ki atakuja hapa. Kuna mtu anaitwa Fiston Mayele atakuja hapo. Kwa ujumbe wetu kule upo. Yaani wale Monastir si taarifa zao hatuna, lakini zetu wanazo, washazipata kule Tunisia bwana, Yanga wanakuja. Lakini sisi ukifuatilia huko, sasa watu wana Google uje Monastir. Monastir timu gani? Watu wanaifuatilia sasa. Lakini sisi Monastir kule wala hawana haja ya kwenda Google.
Lakini
Taarifa zetu kwenye magrupu yao sasa zishakwenda huko. Na wakiona hawaelewi wale Club Africain wanakata lile goli wanatupa. Wakiona hawaelewi wanachukua pasi za Sure Boy wanawatumia kwenye magrupu. Bana Yanga, si mnataka Yanga? Wana huyu mtu midfielder anavaa jezi namba 8 Sure Boy, namba 18 wanatuma. Wakiona lele tena ndo goli linaenda sasa. Maana sisi tulienda kule wakasema Yanga mkuja na watoto kina Kibwana, mechi ilivyoanza wakastaajabu. Kwa hiyo watakuwa wanawapa taarifa zetu. Uzuri atatusaidia kule Club Africain. Walisema Yanga mbona mkuja watu wadogo wadogo hawa sijui club kaza. Mechi ilivyoanza shughuli wakaipata. Kwa hiyo sisi kule taarifa zetu zipo Tunisia, zote zinatapakaa. Wanapeana ujumbe kule Tunisia yote saizi. Bwana wale watu wanarudi tena. Yaani sasa kule ni hofu imetapakaa huyo. Wanarudi tena nani Yanga wanakuja tena huku. Baki mara ya mwisho tulipiga mpira pale. Nafikiri ndio uliwachanganya mpaka Tunisia wameenda kutolewa kule kombe la dunia. Pigwa mpira mpaka wakawachanganya kabisa. Sasa kwa hiyo wanaambiana, jamani wale watu wanarudi.
Kwamba sababu ya kuwatoa African ndio imechanganya pia taifa zima.
Ilivuruga nchi nzima, kwa sababu walikuwa wanajiuliza hawa ni kina nani wanacheza kama Brazil, wanacheza kama Argentina, wanacheza kama Ufaransa, yani hawaeleweki hawa Yanga. Kwa hiyo ikawavuruga nchi hata maandalizi ya kwenye World Cup wakatolewa. Kwa hiyo safari tena baada taarifa kutolewa pale, yani ni kama rais wao katangaza kwamba subhana kesho siku kuna jambo gani hapa. Kwa hiyo saizi kule kama ndio ingua ndo nchi iko nusu mlingoti pepea bendera. Umeona bana Yanga wanakuja huko, msiba mwingine huo. Unaelewa msiba mwingine. Kwa hiyo kule Tunisia taarifa zetu zipo tayari. Hatuna haja ya kuwatumia ujumbe. Taarifa zetu wanazo. Mazembe wanajua sisi tuna Mayele. Unanielewa sijui eh? Wanajua sisi tuna Yannick Bangala. Wanajua sisi tuna Tuisila Kisinda. Wanajua sisi tuna Moloko Ducapel. Wanajua sisi tuna Juma Shabani. Taarifa zetu zipo Kongo. Taarifa zetu zipo Kongo, wanajua. Bamako sasa watakuwa wanajiuliza, hawa watu kama wameweza kumchukua kipa wa nchi. Hawa watu kama wake watakuwa na Google Djigui Diarra wapi Yanga Afrika. Kama ameweza kumchukua kipa wa nchi yetu, hawa watu hawa watakuwa wana balaa kiasi gani? Sasa ndo Diarra naye atatusaidia kuambia watu wake huko. Bwana msiba unakuja huko. Na sisi tutakwenda na jezi nyeusi tukote huko. Tunisia huko, sijui Mazembe ni nyeusi tu tunatambaa nazo huko. Tunataka Afrika itujue.
Nikafikiri labda kutakuwa kuna mpango mwingine wa jezi. Kumbe ni jezi zile zile nyeusi.
Jezi za msiba ziko pale pale. Hatuwezi kushusha zile jezi. Wewe unataka tuzitoe?
Yaani kwa labda kama watani zenu leka visit Tanzania au nyinyi mtaweka visit Yanga.
Mbwembwe tu bwana, mbwembwe. Tanzania unataka kuchukua tano kwa ugenini bwana.
Ukatangaza nchi unaenda kudhalilisha nchi vipi bwana? Kwaje bwana?
Na
Wewe unatumwa ukatangaza nchi, unaenda kudhalilisha nchi vipi bwana? Sisi tutakaa tuta plan, ila rangi yetu nyeusi, msiba utafika huko mahala. Watapata huko msiba, wataupata tu.
Tuambie pia kuhusiana na watani zako. Muda mchache kuanzia sasa hivi na draw.
Tunasubiri, tunafuatilia.
Unatamani nini kitokee?
Natamani wapangwe na Mamelodi, Zamalek, yani yote ambaye anaweza akani pale apangwe pale.
Yaani wapange na watu wazito wazito.
Kiukweli sio watu wazito. Nataka Mamelodi. Mimi nina hamu ya kuwaona Mamelodi kama Mtanzania ujue. Sijaona Mamelodi muda mrefu. Nataka waone wakicheza kwa Mkapa. Zamalek pia juu sijaona muda mrefu. Hata ikiwezekana Ali, kama Ali naye anataka kurudi arudi. Yaani unajua yani apangwe tu, sisi tuone timu bwana unajua. Wao wanafuatilia draw yetu na sisi tunaifuatilia. Jicho kwa jicho tunaangalia. Na mimi nimetoa utabiri wangu. Ikiwezekana Mamelodi adumbukie pale. Timu haina mama tena, mama familia ishashushwa na mama yake, Mamelodi aje pale aje ajokotee tatu. Zamalek aje pale ajokotee. Mtoto wala mama tunakasha wala mama. Unasemaje shehe? Mama kamsusa mtoto shakuona.
Sijawahi kuona.
Ndio ujue hali mbaya. Wewe ukishasikia mama katelekeza mtoto ujue hali mbaya. Hapaliki hapa nyweki. Mama kaona isiwe shida, endeleeni wenyewe. Sasa ndo matokaje Mamelodi pale kidogo. Tietie ubani aje Zamalek pale. Mwisho wa siku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanainua jeneza hao. Bwana tu saa ngapi ile?
Sasa hivi muda sio mrefu tumalize tuzungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwa michuano ya makundi.
Tunaisubiri. Tunaisubiri. Bwana. Makundi yataanza mwezi wa pili. Mashabiki wa Young Africans tuna nia ya kufanya vizuri kwenye michuano hii msimu huu. Niwaombe wote mliona mchango wenu kwenye kuisupport team na faida ambayo tulipata kwenye ile michezo. Niwaombe tusibaki nyuma safari hii. Tuna michezo mitatu ya nyumbani. Hizi ni alama 9. Yaani asikudanganye mtu. Ili ufanye vizuri lazima ufanye vizuri mchezo wa nyumbani. Tuna michezo nyumbani mitatu na hizi ni alama 9. Tushirikiane kwa pamoja kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kuja kushangilia kwa kishindo Benjamin Mkapa. Tunaposema tunataka to make statement msimu huu, hiyo statement itakayoanzie majukwani. Unajua sasa hivi Tanzania, nyie sisi tunawaambia kila siku mnaona sisi tunadanganya. Hakuna timu inafuatiliwa zaidi Tanzania kama Yanga, Afrika nzima. Imetoka ripoti leo, hamjafuatilia?
Kwa sasa hivi
Wewe ngoja wewe. Ripoti imetoka hapa.
kwamba Young Africans ndio inaongozwa kwa kufuatiliwa Afrika nzima.
Subiri. Chambuzi huyu. Unaona hapo?
Young Africans namba 2.
Tuko wapi hapo? Tuko namba ngapi? Afrika, yani kwa total Afrika tuko namba 2 nyuma ya Ahly.
Namba 2.
Na tofauti yenyewe hapa ni kama laki 8 hivi. Kwa inshallah by January, February tukishakwenda michuano hii inshallah sitakaa namba 1 hapa.
Mnaopita la.
Tutakaa namba 1 kwa kufuatiliwa Afrika nzima. Kwa hiyo lazima mashabiki wetu wawe na wana hiyo, yani wana hiyo pride, wana hiyo ego kwamba sisi ndo wenyewe. Yani Afrika hii au Tanzania sisi ndo wawakilishi wenyewe wakubwa hapa. Ndio maana tunafuatiliwa sana. Kwa lazima tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tushangilie kwa kishindo. Huu ndio wakati wa kuonyesha Afrika kwamba hii ni timu kubwa. Tutawachapa watu ni dakika 90, lakini tutaweka statement yetu pia majukwani. Huu ni mwaka wa kumake statement. Tutatoa tu ujumbe mwaka huu. Lazima tutoe ujumbe. Kwa ujumbe huu utaanzia kwenye pitch, utakuja kwenye jukwaa inshallah.
Sawa, narudi kwako tena. Huyo ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Young Africans Ally Kamwe, amezungumza mara baada ya kushuhudia draw ile ya makundi na wao wakiwa katika kundi D. TP Mazembe akiwa pale kinara wa kundi, lakini pia Young Africans, Monastir kutokea kule Tunisia, bila kuwasahau Bamako kutokea kule nchini Mali. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu na Albert Mbringo, Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka yale ya Njoo Kariakoo 20 kwa
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners.
Shwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.